Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ya awamu ijayo itahakikisha manispaa na halmashauri zote zinajenga masoko ya kisasa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Akizungumza katika ziara ya kutembelea masoko mbalimbali ya wilaya ya Mjini, amesema masoko hayo yatazingatia mifumo yote ya kisasa ya kibiashara itakayofanyika kwa urahisi na kuwavutia wanunuzi wa bidhaa hizo.
Na mazingira bora maana yake ni kwamba lazima tuwe tuna soko la kisasa, soko ambalo litakwendana na wakati tuliokuwa nao, sio soko la namna hii. Kwa hiyo kuna soko zuri, mazingira mazuri, huduma zipo na vituo vitakavyo viwe karibu ili muweze kupata wateja. Lakini pili, manispaa zetu nadhani mpaka sasa hivi bado hawajaona fursa hizi. Hapa kuna fursa kubwa ya kukipatia kipato manispaa yenyewe, ukiacha nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu kama mlivyosema, mmoja wenu alivyosema, ukiwa na soko kubwa la nguo na vitu vingine, sio nguo peke yake, hata mabenki yakawepo, makampuni ya simu, hivyo vyote ni vipato. Tumekuja hapa, haya yote tunayoyazungumza ili yawezekane, lazima kwanza tushinde kwenye uchaguzi. Wapiga kura ndio nyinyi. Kwa hiyo tumekuja kuomba kura zenu tarehe 28 Oktoba, mkatupigie kura Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuendelea kushika dola, tukusaidieni kwa haya tunayozungumza. Mko pamoja na sisi jamani?
Kwa upande wao wafanyabiashara wamewaomba viongozi hao kutembelea masoko yao mara kwa mara ili kujua matatizo yanayowakabili.
Ili soko letu alifanye kama soko la Kwerengwe, kwa sababu soko haliwezi kujitegemea peke yake na nguo tu, lazima soko liwe na vitu vingine. Sasa mtu anapokuja pale, kama mfano labda akaja kununua mbatata, labda akaja kuchukua nyama, samaki, anaona vitu vingine vipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais upande wa kule atujengee kama benki, PBZ, NBC.
Tunazidiwa na vumbi kubwa sana kiasi kwamba biashara zetu nyingi zinaharibika.
Sababu tunakuja kwa siku tunalipia 1000, alafu biashara hakuna. Kwa hiyo kama itawezekana utusaidie nalo changamoto ya kodi ya kila siku, japo iwe hata ya mwaka, kama itawezekana 30,000, hata ikiwa 50,000 una uwezo wa kulipa.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.